Bwana, ni mwendelezo wa michezo hapa kunako viunga vya Tandika Mabatini hapa ofisi za katibu wa chama cha mashindano hapa Temeke. Ni mwendelezo wa michezo ya under 15. Kwa hiyo tunahitaji kujua hapa baadhi ya mienendo ya michezo hapa itaisha lini, na baada ya kuisha mashindano haya hapa ya under 15 atafuata mashindano gani? Kwa hiyo tunahitaji katibu atuelekeze na utuelekeze mwenendo wa mashindano upo vipi kwa sasa, under 15 imefikia wapi, na baada ya kuisha under 15, mashindano ya ligi ya wilaya na hisi ndio yanafuata. Sasa utaratibu wake upo vipi mpaka sasa hivi? Tunaomba tuongelee swala la 15.
Upande wa ligi ya vijana under 17, kwa mujibu wa ratiba ya awali, ratiba tunamaliza tarehe 7 ya mwezi wa 3, na kwa taratibu tulizopanga mwanzo, sehemu ya kwanza inachezwa kwa makundi kwa ligi. Hatua ya pili tutacheza kwa mtoano. Sasa tukishamaliza tarehe 7 awamu ya kwanza, awamu ya pili robo fainali tunaanza tarehe 14 kwa michezo miwili asubuhi, alafu tarehe 15 ambayo ni Jumapili tunacheza tena michezo miwili asubuhi. Tarehe 21 nusu fainali mchezo mmoja, na tarehe 22 mchezo mmoja nusu fainali. Tarehe 28 ndo tunahitimisha ligi hii kwa mchezo mmoja ambao utapangwa asubuhi hapa uwanja wa Tandika. Na kimsingi mashindano haya ambayo ni mara ya kwanza mwaka huu, kwa miaka yote tunacheza sisi under 17. Sasa safari tumeona hapana, hawa watoto wadogo wanakosa sehemu ya kuchezea. Kwa hiyo tumeamua kuipanga wacheze umri mdogo, na ndio maana tunaweka viwanja viwili viwili, kwa sababu hawa wana umri wao, saizi ya viwanja, saizi ya magoli. Bahati nzuri vitu vyote hivyo tumekamilisha, na ligi hiyo imeanza tarehe hiyo iliyoanza, tunamaliza tarehe 28 ambayo ndio itakuwa fainali.
Kunako kuisha kwa ligi hii hapa hii, tunajiandaa na mashindano gani tena baada ya haya kuisha? Kwa sababu baada ya kumaliza watoto maanake kuna mashindano mengine yatafuata. Unajua hapa taifa bwana, kwa sasa michezo jinsi ilivyorejea kwa ni back to back. Ukitoka mashindano haya atafuata mashindano mengine. Kwa sasa tunajiandaa na mashindano gani baada ya haya?
Kwa mujibu wa kalenda zetu ambazo ni kila mwaka tunakwenda nazo, tukishamaliza mashindano ya vijana tunaanza ligi za TFF. Tunaanza daraja ya tatu ngazi ya wilaya, alafu tunakwenda daraja ya tatu ngazi ya mkoa. Sasa hii ligi kwa kawaida tunapoanza kutoa fomu, mfano sasa hivi tumeshaanza kutoa fomu. Tunatoa fomu kwa madaraja yote mawili, wilaya na mkoa. Tumeanza tarehe 2 utoaji wa fomu, tunamaliza tarehe 31 ambayo ni kuchukua na kurudisha. Tarehe 2 mwezi wa 4 mpaka tarehe 31 mwezi wa 4 ni kuchukua na kurudisha. Baada ya hapo tarehe 5 mwezi wa 4 tunafanya usaili, alafu tarehe 12 mwisho wa pingamizi. Maana mara nyingi kufanya usaili kunakuwa na pingamizi, tunatoa wiki moja kwa ajili ya mapingamizi. Tarehe 17 ligi inaanza. Sasa hii ligi kwa nini tunatoa fomu kwa wakati mmoja pamoja na ligi tofauti? Kwa mujibu wa kanuni za TFF, mchezaji haruhusiwi kucheza ligi mbili kwa msimu mmoja. Kwa hiyo ndio maana ligi zote mbili tunatoa fomu kwa wakati huo huo, tunafanya usaili kwa wakati huo huo, ila kwenye kucheza sasa ndio wanatofautiana. Hata mchezaji anajua kabisa, ala, kumbe msimu huu ni ule ule, isipokuwa tofauti ni madaraja. Kwa hiyo tunaanza tarehe 17 ndo tunaanza ligi ya wilaya ambayo takriban tunategemea timu kama 14 zitashiriki mashindano hayo.
Kwa hiyo ndipo wakati wa ligi ya ngazi ya wilaya, ngazi ya TFF ngazi ya wilaya itakuwa inaendelea kwa idadi ya, na ni matarajio ni vilabu vingapi ambavyo vinaweza kushiriki mashindano haya?
Ngazi ya wilaya mara nyingi idadi kama idadi unakuwa huipati mpaka vilabu vinapochukua fomu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano wastani wilaya Tuna vilabu 16, lakini hailazimishi na wala sisi hatumlazimishi mtu kucheza. Kwa hiyo unamkuta mtu mwingine anaweza akacheza, mtu mwingine akaamua asicheze. Na hii kwa sababu gani? Ligi ya wilaya mara nyingi inakuwa haina ukomo wa kushuka. Kwa hiyo mtu anaamua akiona safari anajisikia nicheze ama nisicheze. Kwa hiyo namba kama namba tutaipata baada ya watu kuchukua fomu. Kwa mfano kama mwaka jana nilicheza timu 8 tu. Pamoja na hizo 16 zimecheza 8. Sasa sijajua mwaka huu hali itakuwaje, isipokuwa kwa ligi daraja ya tatu. Hii ndio mara nyingi angalau unaweza ukakuwa na majibu, kwa sababu mtu anajua kabisa nisipocheza ligi hii nashushwa daraja. Hii ligi daraja ya tatu kuna timu 36.
Kwa hiyo manake atakaye kushiriki michezo kunako viwanja vya Tandika au tuseme Temeke kiujumla anaruhusiwa kuja kuchukua fomu kwa wakati huu.
Sasa kuruhusiwa naruhusiwa, lakini sharti lake ni moja tu. Klabu lazima iwe imesajiliwa kwa msajili wa vyama vya michezo. Haturuhusiwi sisi timu ichukue fomu ili hali haijasajiliwa. Lakini kimsingi ligi inakuwa wazi, haina matabaka. Ukishakuwa na timu ruksa kucheza.
Bwana, timu yako imesajiliwa na unahitaji kucheza ligi ya ngazi ya wilaya mkoa wa Temeke au wilaya ya Temeke, unaruhusiwa kuja kuchukua fomu sasa hivi na kushiriki mashindano ya TFF wilaya. Sasa kwa nyie ambayo sio wapenda michezo, basi mnaweza mkaja kushiriki tu kwa ajili ya kuja kutazama wenzenu wakicheza, lakini ni vizuri kama timu yako imesajiliwa basi ukarejea ndani ya viwanja vya Tandika hapa ofisi za TEFA ukaweza kupata fomu zako na kuweza kufaidika na michezo kwa sasa hivi, kwa sababu Temeke sasa hivi tunasema michezo imerejea. Kwa hiyo katibu bwana, tukushukuru kwa ushirika wako na taarifa hizi, tunasema asante kwa taarifa zako.
Tunashukuru ndugu waandishi, na tunaomba muwe mnatoa ushirikiano, kwa sababu uwepo wenu nyinyi ndio wadau wengi wanapata taarifa, ukiacha vilabu, hata wapenzi, mashabiki na watu wote waliokuwa wanazunguka Tandika. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo, na msisite kutoa ushirikiano kila inapobidi.
Tunashukuru sana na tutarejea tena kunako, tukihitaji kitu kingine tena kutoka kwako, tunaweza tukarejea tena wakati wowote na muda wowote.
Asanteni sana, karibuni kwa wakati wote.
Asante sana. Bwana, wale wanahitaji taarifa kupitia peji zetu, basi peji zetu ndio hizo. YouTube ni Chama cha Mpira Miguu Wilaya ya Temeke, Facebook Tefa Temeke, Instagram ni Tefa Temeke pia. Sasa follow hizo peji, ingia YouTube kule subscribe, bonyeza na ile alama ya kengele pale, taarifa zitakufikia wakati wowote, muda wowote, na taarifa za kimichezo sana sana, kwa sababu tupo kwa ajili ya michezo hapa Tefa. Follow hizo peji na utapata vitu vingi kwa wakati wowote. Tupo tayari muda wowote. Asante.